Anatolewa na kiongozi wao Captain James David Mkagila. Tahadhari ni kwamba vitendo hivi hufanywa na askari waliopitia mafunzo maalum pekee. Hivyo ndugu wananchi, msijaribu hii nyumbani. Asanteni.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, magari matatu yanayoingia uwanjani sasa yamebeba komando wakionyesha vitu tofauti tofauti. Gari kubwa la mbele linaonyesha komando wakiwa katika mazoezi ya utimamu wa mwili au physical fitness. Magogo waliobeba komando hao yana uzito usiopungua kilogramu 300. Komando wanaonekana wamening'inizwa nyuma ya gari hilo ni mfano wa askari wa mwamvuli anapokuwa hewani baada ya kutoka kwenye ndege. Na mwamvuli huo kitaalamu unaitwa static parachute. Komando wawili waliosimama nyuma ya gari hilo wamevaa miamvuli wakionyesha namna ya askari wa mwamvuli anavyoonekana kabla ya kuruka kutoka kwenye ndege, na miamvuli waliobeba ni maalum kwa kurukia masafa marefu, kitaalamu inaitwa free fall parachute. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, komando wanapokuwa katika majukumu yao mbalimbali huwa wanafanya mazoezi mengi ya utimamu wa mwili. Gari linalofuata linaonyesha komando wakifanya mazoezi ya mchezo wa boxing huku wakiwa katika vazi la kivita. Hii inaitwa combat boxing. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, gari kubwa unaloliona linaongozwa na Captain Edma Mwalongo wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Komando wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao ya utimamu wa mwili na ya kivita, huwa muda wowote wanakuwa tayari katika kutekeleza jukumu lolote ambalo linaweza likaja ambalo halikuwahi kutekelezwa au halikuwahi kutegemewa. Askari wawili wanaopita mbele ni mfano wa askari wa sniper au dunguaji. Gari la mwisho linaloonekana ni namna komando anavyokaa katika gari dogo la kimapigano wakiwa kwenye doria mbalimbali, huku wakiwa na mpangilio mzuri wa silaha wakionyesha utayari wao kujibu mapigo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mazoezi yanayofanywa na komando hao katika gari kubwa hili yanaonyesha ni namna gani walivyo na utimamu wa mwili na utekelezaji wa majukumu ya utayari muda wowote ule. Helikopta inayokuja sasa inaonyesha namna komando walivyo na unyumbulifu katika kutekeleza majukumu waliokuwa wanakitekeleza na kwenda kutekeleza jukumu jingine bila kuathiri jukumu mama walilokuwa wakilifanya.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa tafadhali tuketi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu pamoja na wengine, gwaride hili la kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeandaliwa na kusimamiwa na wafuatao. Msimamizi mkuu wa gwaride ni Meja Jenerali Marco Elisha Gaguti. Washauri wa gwaride ni Meja Jenerali Sharif Sheikh Othman mstaafu, Brigadia Jenerali Ambrose Remi Bayeke mstaafu, Brigadia Jenerali Francis Asilia Njau mstaafu, afisa mteule daraja la kwanza mstaafu Faustin Pilula Madasha, afisa mteule daraja mstaafu John Xavier Kadudu. Waratibu wakuu wa gwaride ni Brigadia Jenerali Saidi Hamisi Saidi na Brigadia Jenerali Abdul Razak Abdalla Rashid. Matron wa gwaride ni Luteni Kanali Agnes Barnabas Majani. Kamanda wa gwaride, gwaride la ndani ni Kanali Gaudensia Joseph Mapunda na kamanda wa gwaride, gwaride la nje ni Kanali Kamanda Makanya Eras. Mheshimiwa Rais, gwaride sasa linakwenda kuunda umbo maalum lenye mchanganyiko wa herufi na tarakimu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi la maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania sasa limeunda umbo maalum lenye mchanganyiko wa herufi pamoja na tarakimu zinazosomeka miaka 60 ya JWTZ, miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais.